Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al-bararatil kiram. Amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Taifa, Sheikh Hamis Said Mataka, Mheshimiwa Sheikh wa Wilaya ya Ilala, Mheshimiwa mshauri wangu wa mambo ya kijamii na mambo ya kidini, Imamu wa msikiti wa Mwenye Amani Sheikh Muhammad Eid Muhammad, Mheshimiwa mashekhe wote wa kata mliohudhuria, mshauri mkuu wa mambo ya dawa na tabligh Sheikh Omar Abdurrahman Mgaza, ujumbe uliongozana nao kwa ujumla, mashekhe wote mliohudhuria, kila mmoja kwa nafasi yake, Waislamu wote kwa ujumla mliohudhuria, maimamu, wanafunzi, lakini wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakina mama huko waliko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mnaweza mkastaajabu kwamba kwa nini sikusimama, lakini nilipokuwa nataka kusimama mwenyekiti akanizuia, akasema usisimame, kaa tu uzungumze hali ya kuwa umekaa. Na kiongozi anaongozwa pia, kiongozi anaongozwa. Kwa hiyo nimetii amri hiyo, na ndio maana nyinyi mnaniona nimekaa na nazungumza na hadhara hii hali ya kuwa nimekaa. Jambo la kwanza nimshukuru Sheikh Muhammad Eid Muhammad, yeye na wazee wake wote wa msikiti wa Mwenye Amani na eneo hili kwa ujumla, pamoja na shekhe wake wa wilaya na mashekhe wake wa kata, na hasa kata hii ya eneo hili, kwa kunialika nihudhurie hadhara hii ambayo nakumbuka muda mrefu sana sijahudhuria, muda mrefu sana. Nimshukuru yeye na wasaidizi wake wote, lakini niwaombee Mungu, Mwenyezi Mungu afungulie kila kitu. Niwapongeze kwa kusimamisha hadhara hii ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo kubwa, sivyo inavyoonekana kwa watu kwamba watu wanapoteza muda wakati kuna mambo mengi wanayoyaona wao kuwa ni bora, wakawaona watu kama sisi labda tunapoteza muda. Huu ni mkutano mkubwa sana, ni mkutano mkubwa sana ambao wenyewe watu wakiambiwa tu mwaliko wake wanakuja wenyewe, na wengine wanakuja kwa kusikia tu, wala hakualikwa, kwa sababu wanajua mwalikaji mkubwa ni mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, sisi tumepata bahati kubwa. Mwenyezi Mungu ametuchelewesha mpaka imekuwa tuko katika kipindi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Labda tungezaliwa sisi katika kipindi kile cha fatratu min ar-rusul, ile kipindi ambacho mitume imekatika, imetindika, hakuna mitume baina ya Isa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labda tungekuwa pale, lakini kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu ametaka itimize juu yetu, ametufanya tumo ndani ya kipindi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illa. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa mtume ni mwema, itakuwa ni ajabu tusiwe wema.
Allahumma salli wa sallim.
Mtume ni mwema na sisi tutakuwa wema. Na maneno haya yamezungumzwa na Muhammad bin Said al-Busiri, amesema wa idha sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum suada. Mungu anapowadhalilishia watu mwema wao, na wao wanakuwa ni wema watu wale.
Allahumma salli wa sallim ala.
Sisi tumepewa mtume aliye mwema, kwa hiyo na sisi tunakuwa ni wema. Kwa nini? Kwa sababu mtume wetu ni mwema. Mimi katika jambo ambalo limenipendeza leo la kubwa tangu naingia, nile kuona maulidi yamesomwa katika wakati mfupi, katika kuchunga wakati, katika kuchunga hali za watu. Hili ni jambo muhimu sana katika Uislamu. Nakumbuka wakati nakuja nilimwambia Sheikh Muhammad, haya mambo uliyofanya wewe leo makubwa, mimi naingia kiamu. Makubwa sana mfanye. Kwa maneno yake punde tu alipokuwa amesimama anazungumza, inaonekana wamekubaliana watu wa mwenye amani kwamba sisi maulidi yetu tutasoma kwa wakati. Wakati ni kitu muhimu sana katika Uislamu. Wakati ni kitu muhimu sana katika Uislamu, kwa sababu wakati ndio umri wa mtu. Na kwa ubora wa wakati, nataka niguse kidogo kuhusu mambo ya wakati. Mungu ameapia sehemu mbalimbali katika kuonesha kwamba wakati ni kitu muhimu. Akasema wal asr mpaka mwisho, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Wal asr, na apa kwa wakati wa alasiri. Mwenyezi Mungu anauapia wakati. Na kwa kawaida ya utaratibu wa Qur'ani au sayansi ya Qur'ani, Mungu akikiapia kitu anaashiria kwamba hicho kitu kina umuhimu mkubwa, ndio maana yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaashiria wakati. Sehemu nyingine akasema wal fajr wa layalin ashr washaf'i wal watr, anaapia kwa wakati wa alfajiri kuonesha kwamba wakati ni kitu muhimu. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema khairu ibadillah alladhina yura'una ash-shamsa wal-qamara wal-adhilla lidhikrillah, bora ya waja wa Mungu ni wale watu ambao wanalichunga jua, mwezi na vivuli kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wanachunga wakati, wanaotumia wakati vizuri kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado hadithi inatuonesha umuhimu wa kuutumia wakati, sio kupoteza wakati, ni kuutumia vizuri wakati, la idha'at alwaqti, kuutumia muda vizuri ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia na Mtume kama hivi anatueleza. Na ndio maana ibada zetu Waislamu zote zimewekewa wakati. Mtume anasema sallu salatan liwaqtiha, swalini swala kwa wakati wake, kwa kuchunga muda wake. Tunafundishwa namna ya matumizi ya wakati. Kuna maneno yanayozungumzwa na watu, hata kama umeahidiana na mtu kwamba njoo saa 6 bwana utanikuta Kariakoo, afu ukafika saa 6 kasoro dakika 2, bada umekuwa kama mzungu. Umekuwa kama mzungu, umekuja wakati ule ule. Wazungu gani? Mzungu gani? Mzungu kaiba kwetu huko, wanasema wazungu. Sisi ndio tumefundishwa namna ya kutumia wakati, kwamba ni muhimu sana kutumia wakati na usipite wakati bure. Lazima wakati uutumie ukiwa umefanya jambo la kheri, umeswali, umesoma Qur'ani, umemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umemsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umekwenda katika darsa za ilmu kwa mashekhe, umesoma au umesikiliza au umeuliza, au kama ni mwalimu umefundisha au umeelekeza au umetoa dawa, au umetumia wakati katika mambo yenye maslaha ya ulimwengu, umejishughulikia katika mambo yanayokuletea riziki, mambo ya uchumi, ili uweze kuishi vizuri wewe na wanao. Wakati unataka utumike katika mambo ya kheri namna hiyo. Faman tafuthu sa'atun fi umrihi Iko sauti yasema, faman tafuthu sa'atun fi umrihi takun alayhi hasratun fi qabrihi, yule ambaye kwamba utampita wakati katika umri wake, huyu ni mtu wa kusikitikiwa, kwa sababu yatapatikana masikitiko na majuto katika kabri yake. Kwa sababu gani? Umepita wakati hakuutumia vizuri, kauachia wapita wakati bure, na wakati hautakiwi kutumika bure. Si hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa wakati azitaja neema za peponi, akaambiwa kwani watu wa peponi haitokei hata siku moja wanasikitika? Na we Mtume unasema hakuna masikitiko. Ambao hawana masikitiko ila watausikitikia wakati ambao hawakuufanyia kazi yenye thawabu. Huo ndio masikitiko yatakayopita katika nyoyo zao, kwamba lau wakati kipindi kile wangekitumia vizuri, daraja za peponi zingepanda zaidi kuliko ile daraja walionayo. Hawana masikitiko watu wa peponi, ila ule wakati ambao umepita ulimwenguni hali ya kuwa hawakuutumia vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia wakati vizuri, na ndio maana nikasema katika maneno yangu ya mwanzo, nimefurahi sana kuona wakati hapa umetumika vizuri, pamoja na kushereheka na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pamechungwa na wakati, na hilo ndio jambo zuri sana. Mwenyezi Mungu amezungumza aya nyingi tu ambazo tunaweza tukazungumza juu ya masala ya wakati, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza sana juu ya masala ya wakati. Tuangalie tanzimul wakati, namna ya kuupanga wakati, kwamba kuanzia saa fulani mpaka saa fulani nitafanya jambo fulani, kuanzia saa fulani mpaka saa fulani nitafanya jambo fulani, kuanzia saa fulani mpaka saa fulani nitakuwa nasoma Qur'an, nitakuwa ninafundisha, nitakuwa ninafundisha watoto wangu mambo ya malezi mema, mambo ya maadili, nitakuwa nawafundisha wanangu kipindi hicho. Je, hakuna kupumzika? Kupumzika pia ni wakati. Ndio maana Bwana Mtume sallam alikuwa anapumzika. Kuna kipindi cha kailula. Kailula ni kule kujinyosha kidogo mchana, ndio kailula. Pia nalo ni jambo la kheri. Yaani unapanga kipindi hicho kwamba itakuwa mahala fulani, mahala fulani nitafanya kitu fulani, kipindi fulani nitapumzika. Usiku na ugawa, na wanazuoni wamezungumza sana. Nasema kuna vitabu vimeandikwa amalul yaumi wal laila, yaani zile kazi ambazo utakayozifanya wewe mchana na usiku ni kazi gani? Ni una umri wako na mambo yako umeyapanga panga vipi katika kipindi chote hicho, ili wakati usije ukapita bure. Sasa ndugu zangu Waislamu, bila kurefusha maneno na kuingia sana kumichosha kwa aya nyingi na hadithi nyingi na maneno mengi, mimi nimehimize kutumia wakati vizuri kwa kufanya ibada, kwa akhlaqi, kufundisha tabia njema na maadili, lakini kuufanyia wakati masuala yanayohusiana na maendeleo, mambo ya uchumi. Tusikae bure, tutafute. Uislamu haujasema si tukae bure. Hakuna mahala popote ambapo panasema watu wakae bure. Hakuna kudusa katika Uislamu. Kudusa tunakuelewa? Maana kwenda kujilia chakula cha mtu mwingine bure, kumbe unabana bana mlangoni, umesikia harufu ya pilau au harufu ya wali mzuri wa nazi, wewe ukakaa kimya, watu wakiondoka wewe upo tu, kumbe unahangaika na masufuria yaliyoko ndani. Unaitwa kudusa ili uende ukale chakula ambacho kakihangaikia mwenzako. Si vibaya, lakini vizuri ni kuhangaika na ni kuhangaika na ile maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul halali jihadun, kutafuta riziki ya halali ni jihadi. Kwa hiyo unautumia wakati vizuri, unaishi vizuri, unakwenda vizuri. Alislamu nadhifun fatanadhafu. Watu wanafasiri maana kujitakasha tu, kwa maana kuoga vizuri, kufua nguo vizuri. Katika kila jambo alislamu nadhifun fatanadhafu, katika kila jambo ulitengeneze vizuri, likae vizuri. Inshallah, baada ya kuzungumza haya machache, ujumbe wangu leo ni mfupi sana. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.